Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja studio ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya data taifa all the way from Marekani. Hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kutoa ya moyoni. Hii ni baada ya siku ya jana bwana kusambaa kwa taarifa ya kwamba Jux bana na mpenzi wake Mnigeria Priscilla bana wamefunga ndoa. Sasa kitendo hiki bana kiukweli kimemchekesha na kumfurahisha sana mwanadada Mange Kimambi, na siku ya leo bwana ameamua kuruka live kupitia ukurasa wake wa TikTok kwa kuzungumza kauli ambazo baadhi ya mashabiki bana wamebaki mdomo wazi na kusema kwamba Mange Kimambi bana kiukweli kweli hawatakii mema wasanii wetu hapa nchini kwetu Tanzania, kwa sababu kila anachokifanya kwake kinakuwa kibaya. Amekuwa akiwadhalilisha mara kadhaa kwa mtandao wa kijamii kwa mambo ambayo anaona kwamba kwa upande wake ni sahihi, lakini tosha tu kusema kwamba Mange Kimambi anayoyafanya bana sio mambo mazuri. Mange Kimambi bana kupitia ukurasa wake wa TikTok amezungumza kwa kusema ya kwamba hii ndoa ya Jux na huyu Priscilla bana naipa miezi mitatu, sidhani kama itadumu, kwa sababu Jux bana mara kadhaa wanawake wamekuwa wakimlalamikia kwa kusema kwamba hana uwezo wa kumpatia mimba mwanamke, na wanawake wengi sana wamekuwa wakitamani kupata ujauzito kutoka kwa Jux, lakini imekuwa ikishindikana. Mfano mzuri ni mwanadada Vanessa ambaye alishadumu naye kwenye mahusiano takribani miaka kadhaa ambayo walikaa yeye na huyu mrembo wake, hapa namzungumzia Vanessa Mdee, lakini hakuwahi kumpatia ujauzito Vanessa Mdee, na tumeona Vanessa Mdee baada ya kuondoka na maisha ya Jux kwenda kwa bwana mkubwa Rotimi aliweza kupata ujauzito. Lakini vile vile tumeona mrembo ambaye alimchukua baada ya kuachana na mwanadada Vanessa Mdee all the way from nje ya nchi ya Tanzania, naye pia hivyo hivyo alikuwa akimlalamikia Jux kwamba hana uwezo wa kumbebesha ujauzito, ndio maana ameamua kuondoka na maisha ya Jux kwa sababu yeye kama mwanamke hawezi kuendelea kuwa na mwanaume ambaye hana uwezo wa kumpatia mtoto. Na tuliona huyu mzungu bana baada ya kuondoka na maisha ya bwana mkubwa Jux bana aliweza kujipatia mtoto. Sasa hii yote inaonyesha namna gani ambavyo kweli bana Jux huenda na matatizo, kwa sababu wanawake wengi ambao wanaondoka kwenye maisha yake wanapokutana na wanaume wengine huwa anabeba ujauzito. Sasa hii inadhihirisha namna gani ambavyo Jux bana hana uwezo wa kumpatia ujauzito mwanamke. Sasa hakuna mwanamke ambaye anaweza akavumilia kuwa na mwanaume ambaye hana uwezo wa kumpatia ujauzito, na hata hii ndoa ambayo wameifunga siku ya jana naipa miezi mitatu tu, huyu mwanamke lazima ataondoka na maisha ya Jux kwa sababu Jux hana uwezo wa kumpa mimba mwanamke. Ni kweli ambaye amezungumza madada Mange Kimambi juu haya ambaye yanaendelea kwa mtandao jamii baada ya siku ya jana bana Jux kufunga ndoa na Mnigeria wake, hapa namzungumzia Priscilla. Japokuwa baadhi ya mashabiki wamekuwa wakifurahia sana hii ndoa ya Jux na Priscilla kwa sababu kiukweli wengi wamekuwa wakisema kwamba wawili bana wanaendana kweli kweli, lakini ile ambalo amelizungumza madada Mange Kimambi sijui kama ni kweli litawezekana kutokea, lakini kama kweli litatokea basi baadhi ya mashabiki hapo ndipo ambapo wataamini kwamba huenda ikawa labda ni kweli Jux hana uwezo wa kumbebesha mimba mwanamke, na ndio maana wanawake wengi wamekuwa wakimkimbia bwana mkubwa huyu, kwa sababu kitendo cha mwanamke kukaa na mwanaume ambaye hawezi kumbebesha ujauzito ni kitendo ambacho sidhani kama mwanamke yote anaweza akakifurahia, kwa sababu furaha ya mapenzi, furaha ya ndoa ni mtoto. Sasa kwa Jux hiyo imeonekana kwamba kama vile imekuwa changamoto kwa upande wake, kwa maana kwamba hana uwezo wa kumbebesha mwanamke ujauzito. Japokuwa mara kadhaa yeye mwenyewe Jux aliwahi kuzungumza kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba wengi wamekuwa wakimlalamikia yeye kwamba hana uwezo wa kubebesha ujauzito sijui mwanamke, lakini wangeweza kutathmini kwa upande wa wale wanawake nao pia huenda labda wao pia wana matatizo kwa upande wa Jux, ndio maana inashindikana yeye kuwabebesha ujauzito, lakini kwa upande wake yeye bana yuko mzima na hana shida yoyote, na mara kadhaa amekuwa akipima hivyo vipimo kuhusiana na swala lake la yeye kumbebesha ujauzito mwanamke, na imeonekana kwamba ana uwezo wa kumpa mimba mwanamke. Sasa hajui kwa upande wao wanawake kwamba huenda labda wao kwa upande wao wana matatizo, lakini cha kushangaza ni kwamba wanapoondoka na maisha ya Jux, kama alivyozungumza Mange Kimambi kwamba wakikutana na wanaume wengine huwa wanabeba ujauzito. Sasa hii inadhihirisha ni namna gani ambavyo huenda labda vipimo ambavyo anapima Jux labda sio vya kweli, kwa sababu kama ni kweli angeweza kuwa anawapa mimba wanawake, labda kwa upande wake ameona kwamba labda wanawake hao ambao amekuwa nao katika mahusiano huenda labda sio wanawake zake wa maisha, kwa sababu ili uweze kumpatia mtu ujauzito bwana, inatakiwa kwanza nafsi yako imkubali, lakini pia uamini kwamba huyu ndiye mwanamke wa maisha yangu. Na ndio maana Jux huenda wanawake wote ambao wamepita kwa upande wake labda ilikuwa sio sehemu ya maisha yake, na ndio maana imekuwa ngumu kumbebesha ujauzito. Labda tusubiri kwa huyu Priscilla mpaka imeonekana ameamua kufunga naye ndoa, huenda ni mwanamke wake wa maisha. Kwa hiyo tukae kwa kusubiri kwa hiki ambacho amezungumza madada Mange Kimambi, lakini pia tukae kwa kusubiri kwa Tegemea ujauzito kutoka kwa huyu mwanadada Priscilla kutoka kwa bwana mkubwa Jux. Kama itatokea kwamba bado tatizo litaendelea kuwa hivyo hivyo, kwa maana kwamba kwa upande wa Priscilla akashindwa kubeba ujauzito, basi wote tutaamini kwamba hiki ambacho amezungumza mwanadada Mange Kimambi kina ukweli, lakini kwa sasa hivi hatuwezi kukubali hiki ambacho amezungumza mwanadada Mange Kimambi. Tukae na kusubiri kwa hii miezi mitatu ambayo ameitoa mwanadada Mange Kimambi, tuongeze hata miwili ifike miezi mitano, tuone kwamba kama Jux kweli anaweza kumpatia ujauzito huyu Priscilla, ndipo hapo ambapo tutaamini kwamba kile ambacho amezungumza mwanadada Mange Kimambi ni kitu cha uongo. Lakini kama itashindikana kweli Jux huu mwaka utaisha bila kumpatia ujauzito Priscilla, basi tutaamini kile ambacho amezungumza Mange Kimambi kusema kwamba Jux hana uwezo wa kumbebesha mimba mwanamke, na hata hii ndoa haitaweza kudumu kwa sababu mwanamke hawezi kuvumilia kuwa na mwanaume ambaye hana uwezo wa kumbebesha ujauzito. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba Jux atapigwa tu pesa na Priscilla, afu baadaye Priscilla ataondoka kwenye maisha ya Jux. Na uzuri zaidi ni kwamba Priscilla tayari ana mtoto mmoja alishazaa na mwanaume ambaye alikuwa naye katika mahusiano. Kwa hiyo tunaamini kwamba Priscilla ni mwanamke ambaye hana uwezo wa kupokea ujauzito. Kwa hiyo tukae na kusubiri, huenda Jux bana akatuprove wrong kwa yale ambayo pia mwanadada Mange Kimambi ameyazungumza kwa kumpatia mimba mrembo wake Priscilla. Lakini yote kwa yote, siku ya jana bana Jux bana amefunga ndoa na Priscilla, na kiukweli ndoa yake bana imefana kweli siku ya jana, na kama tunavyofahamu bana timu nzima ambayo ipo karibu na bwana mkubwa Diamond huwaga inaga jambo dogo, na hata hii ndoa ambayo imefungwa jana ya bwana mkubwa Jux na huyu mrembo wake ni bonge moja la ndoa, na kiukweli tunategemea mazuri kutoka kwa bwana mkubwa Jux juu haya ambayo yanaendelea. Kwa hiyo mpaka hivi sasa bana Jux na Priscilla Mnigeria wake bana tayari wamehalalishwa, kwa maana kwamba hakuna zinaa tena, hakuna matusi wala bana, ni mtu na mke wake. Kwa hiyo hata haya ambayo atakayoyafanya ni mambo ambayo tayari yamebarikiwa. Sasa wewe mpenzi wa Media, una nini ambacho unakiamini, lakini pia una nini ambacho unaweza kukizungumza juu ya ambacho mzee madada Mange Kimambi? Unaamini kwamba ni kweli Jux ana matatizo kwamba hana uwezo wa kumbebesha ujauzito mwanamke? Na kama ni kweli unaamini ya kwamba hii ndoa ya Jux na huyu Priscilla kweli watadumu kwa muda mrefu kutokana na haya ambayo tumeyazungumza, au tunaipa miezi mitatu kama alivyozungumza mwanadada Mange Kimambi, huenda ndoa yao ikawa crashed out? Drop a comment hapo chini kwenye comment section juu kama tumsogezea. I hope mmenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo vingine kana uko na trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter for Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.